Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, swali kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na wapi ambapo mwanadada huyu Zari the Boss Lady ataenda kulala. Nadhani Zari alijaribu kulijibu jana, japokuwa alilijibu kwa undani zaidi kwa watu ambao kidogo wana upeo mkubwa.
Wachunguzi wa mambo.
Wachunguzi wale wa mambo, nadhani hiki kitu watakuwa wanajua Zari the Boss Lady anamaanisha nini.
Okay.
Lakini yeye kwa ufupi aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana, watu walikuwa wanajiuliza bwana, utaenda kulala wapi? Utafikia wapi?
Kuja Bongo.
Utafikia kwa Diamond au Madale au hotelini.
Utafikia hotelini. Okay.
Lakini Zari the Boss Lady kitu ambacho yeye aliweza kukizungumza ndo hiki ambacho tumeona ni bora kabisa iwe ungwana tukuletee mwana Together, kwa sababu na wewe huenda ukawa ni moja kati ya watu ambao wanahangaika kutaka kujua kwamba Zari the Boss Lady atafikia wapi. Unajua kabla ya Zari kuja kulikuwa na maneno.
Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza atafikia wapi, na tukaanza kuguess kwamba huenda anaweza akafikia Madale au hotelini, na tukasema Zari ana pesa. Zari ana jeuri ya pesa, ana hela zake, anaweza kaamua kwamba mimi nafikia hotelini. Na tukasema kwamba hivi endapo atafikia kwa mama mkwe wake inakuwa sio ushikaji, kwa sababu kwa mama mkwe alafu jamaa ambaye mzazi mwenzie yupo single na hana mke na ana kwake, alafu unalala kwa mama mkwe ili iweje?
Kwa mama mkwe atamwambia nenda bwana.
Nenda bana, muda sasa nataka mama sasa sawa utakuja kesho asubuhi, mama mimi nalala hapa hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ingekuwa kwanza eti picha nzuri kwamba yani kwa nini kwanza, kwa nini kama kweli mambo yameshaisha, mnaweza mnahudumia watoto wenu.
Kwa ni bora hata kalale kule kule, lakini vyumba tofauti.
Lakini kwa Simba hiyo ni kawaida kabisa, ili kuanza kuyajenga, kwa sababu hata sidhani hata kama wangelala hiyo jana, wangelala hata wote Wafanye mapenzi, kitu ambacho hakiwezekani.
wafanye mapenzi. No.
Kuna utaratibu wa kufanya, yani unajua kufanya mapenzi ni
Sio kubaka, sio ubakaji, unajua?
Unajua kuna kufanya mapenzi Na kubakana.
na kubakana.
Unaona? Sasa hapo utakuwa unamwandaa kisaikolojia bana, leo mama T kidogo nahitaji matumizi.
Lakini nimeshaongea.
Mmeshayajenga.
Mmeshajenga.
Sasa sio leo kwamba kwa sababu tu amekuja kwako eti una nguvu unaweza kusema upo kwangu. Unajua kuna wale vijana useme umekuja mwenyewe. Umekuja geto kwangu unataka kutoka salama. Unataka kutoka salama kwenye geto langu kijana. Kuna wale vijana wa hivyo, lakini kama mtu mzima nini, alafu wale wote ni watu wamesoma kwanza. Yaani sio hata kama hujasoma ujiingia darasa hilo una uelewa mkubwa, umetembea unaona Zari ni mtu mkubwa, Zari Diamond ni mtu mkubwa, wana watoto na ni matajiri pia. Kwa hiyo asingemlazimisha kwamba anataka si nini nini leo, hapana.
Maelewano.
Maelewano. Hata kama unalala kwangu basi mimi nitalala kwenye chumba changu. Haya mambo tutaongea hata kesho. Acha nipumzike kwanza na wanangu fresh. Lakini sasa watu ilikuwa ndio swali kubwa sana jana.
Ya, swali kubwa. Lakini Zari the Boss Lady maneno yake anasema kwamba unajua watu hawaelewi kuhusiana na co-parenting. Akiwa na maana ya kwamba kushirikiana kizazi.
Kwa wazazi.
Kushirikiana kizazi.
Kizazi. Wazazi.
Wazazi.
Mnashirikiana, mna cooperate.
Kushirikiana. Mna cooperate together.
Yaani mnafanya cooperation wazazi.
Anasema kwamba hata kama Diamond awe na mke, mimi nikitaka kuja na kuja kwa sababu hapa ni kwao watoto.
Nakuja kwa Watoto wangu. Kabisa.
Jibu zuri sana.
Sana. Yaani kama mwanamke anayejielewa. Sio kwa maana yake hata kipindi kile pia jana tuliweza kugusia kwamba hata kipindi kile Tanasha yupo, Zari alikuwa anaweza kuja Bila wasiwasi.
Ya, bila wasiwasi. Kwa sababu pale ni kwao watoto.
Watoto kwamba kama hamna tofauti yoyote, hamna ugomvi yoyote, tuliachana kisalama, kila mtu akachukua hivi na sisi tumeanza tumeelewana. Kwa mimi nataka tu nije watoto wamekukumbuka, nataka ni watoto wafanyeje? Wakuone. Lakini sasa Watanzania tulivyo sisi.
Tunatafasiri mambo Tofauti.
tofauti. Kwa hiyo Zari
Ndio maana hata Zari mwenyewe anasema kwamba najua watu wengi walikuwa wanajiuliza atafikia kwa Diamond wherever. Popote, Anasema kwamba popote ila Zari, ila Zari, ila Zari.
Popote.
Yaani Zari lazima manyoya nanili kuku ichinjwe. Kwa sababu Unajua anasemaje?
Kawaida kabisa.
Nifikie hotelini, nifikie kwa Diamond, nifikie Madale, wherever.
Popote, wherever, mimi Hapa ni nyumbani.
hapa ni nyumbani.
Yaani wherever yeye ana Popote.
Nyumbani kwa watoto. Kwa maana yake yeye anachoangalia ni kwamba ana haki ya kufanya chochote kwa sababu ana hiyo haki.
Kabisa.
Kwamba yupo huru kufanya chochote kwa sababu ana hiyo haki.
Ni haki yake kufanya kile kitu.
Kwamba nalala Madale.
Kisheria yupo sawa.
Fresh. Nalala kwa Simba fresh. Hotelini fresh.
Ananipeleka hotelini Diamond fresh popote, kwa manake as long as yuko happy na mazingira.
Popote. Kwa manake moja kwa moja niko Simba.
Yani manake sasa kama tukasema wherever mimi kalala, yani mimi sija maana yani mimi popote nataka popote ukuta kwa shangaa tu anaweza kuongea tu kwa ukilala kama utalala kwa Madale mzee mkufa chochote whatever kaza kutokea nini whichever, however, yani kwa hiyo nikuta ni mwendo tu wa whoever.
Na mtu ukisema whatever manake hamna tena hapo cha kuuliza nini. Sisi ni wazazi.
Kwa maana chochote kinaweza katokea kama ni kama wazazi, naye kaja kwa Diamond, kaja kuleta watoto wake, naye kwa lolote likatokea, ndio maana akasema yeye atalala popote.
Popote pale.
Kwa maana yake kitu ambacho mjui kwamba sisi tunataka tuwape furaha watoto, kwa sababu mtoto anakuwa baba yuko mbali, inakuwa sio ushikaji.
Yeah.
Kwa ndio maana hata Tanasha pia anasema kwamba yani furaha ya mtoto wake ni kitu kikubwa sana. Yani
Na kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema ni kwamba Diamond asingeweza eti kufika anawapaki wale watoto kwa bibi yao alafu yeye anaenda kulala.
anaenda kulala.
Ni manake nini?
Haina maana.
Lazima aspendi na watoto muda.
Okay.
Lazima akae na watoto.
Ale burudani.
Ale burudani na wale watoto. Manake na wale watoto, manake akienda nao Zari anataka popote watoto wake atakapoenda naye yupo nao.
Kweli.
Kwa manake ataspendi pale, mama yuko pale, dad, baba yuko pale.
Kabisa.
Mwijaku anasema kisaikolojia kwa watoto ni afya.
Unawajenga kiakili sana sana kabisa. Wanakuwa ni watu fulani ambao wanakuwa na amani kwamba mama akizingua nenda kwa baba, baba yupo. Sasa mtoto anakuwa anaamua tu mama, akiamka tu hivi mama, yani hajui kutamka baba, labda anko, watakuja tu washikaji akina anko kina nani, lakini baba anakuwa yuko mbali sana. Zinakuwa Kwa daddy hisi ni nini?
Father ni ngumu sana. Alafu najua kwa wazungu wazungu. Unajua kibongobongo huku, mimi sio babake mzazi, lakini babake mdogo, baba mkubwa, baba wa kambo, lakini kule hawanaga baba, wazungu hawanaga baba, tuna uncle. Kwa kuita neno father manake mpaka yule ambaye kakuzaa.
Mhusika mkuu. Na wanataka daddy, that's my dad.
Dad.
Unajua father wanaamini ni wale wa dini, wale viongozi wale wa Katoliki.
Okay.
Ndio wanaoitaga mafather.
Kwa hiyo ni daddy.
My dad, yeah, my dad, no, my mom, like, my mom. Go fresh.
Kwa hiyo maana yake sasa Zari the Boss Lady anaaminisha watu kwamba ukiachilia mbali na maneno maneno, lakini yeye yupo lazi kufanya chochote kwa sababu wao ni wazazi.
Chochote. Hata kama akisema kwamba tunachemsha mboga fresh, chemsha vipolo poa.
Anasema kwamba kuchemsha kipolo hakihitaji nguvu nyingi, moto mwingi.
Waga au huwa haisumbui. Yaani issue ya kuongea, mimi nakwambia tu ni kuongea tu, yani vipi sasa tunawekaje mambo? Hapana, inabidi kwanza kidogo unielezee, unipe scenario kuhusiana ya mambo, kwa kuwaje, kwa nini ulifanya hiki na kwa nini na wewe mlikuwaje na Tanasha?
Manake sasa Zari atataka maneno yote kuanzia matukio yote, maswali yote ambayo alikuwa ameyatunza kuanzia miaka miwili iliyopita.
Ameatunza toka ambao aje kumuuliza Mondi.
Diamond ajibu.
Kwa hiyo hapa kitanda alikuwa analala Tanasha. Mmeshaingia hapo sasa kwenye geto la Mondi. Tanasha? Yaani Mondi anatetemeka.
Alibadilisha kitanda.
Kwa hiyo kitanda hiki ndio Tanasha alikuwa analala hapa naye pia. Kwa hiyo nataka mimi tena nilale hapa. Nilinunua kingine. Kile kiko kule. Oh, Mondere. Olo ni olo, tunafurahia sisi ujio wake, na mimi napenda Zari hata atoe neno basi, aongee kitu chochote kuhusiana na kina Hamisa.
Yeah.
Kwa ili unajua, ili kuonyesha kwamba yeye ni mtu mzima. Aongee hata nataka nimuone, nataka nionane na kina Hamisa, nionane na kina Tanasha. Yaani yeye ili mambo yaishe, umeona?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.